Kuwa single ni moja ya zawadi ambayo tumepewa bure, hatukulipia gharama yoyote, hatukufanya chochote, lakini ni Mungu, neema yake na rehema zake, na ndio maana tuko hivi tulivyo leo. Lakini leo nitakwambia ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye ili ufurahie kuwa single. Kwa sababu Mtume Paulo anasema kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 34, anasema tena iko tofauti hii kati ya mwanamke ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na rohoni, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi atakavyompendeza mumewe. Umeona? Kwa hiyo kumbe kuwa single ni muda ambao Mungu anakuwa amekupa ili ujishughulishe na mambo ya rohoni na mwilini ili upate kumtukuza Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 27 mstari wa 11 kwamba mwanangu, uwe na hekima ili kufurahisha moyo wangu. Kwa hiyo muda wako wa kuwa single ni muda wa kumfurahisha Mungu kabla hujafikia sasa kwenye mahusiano, unajua. Na kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwamba mtu ambaye ameolewa anatafuta mambo ya dunia hii, jinsi gani ajishughulishe na mume wake. Na ndio maana tunaona hata wenzetu ambao wameshaolewa tayari kwenye kitchen, kuna kitchen party kwamba mwanaume anahitaji kupikiwa, sijui mwanaume anahitaji nini. Kwa hiyo sisi hivyo vitu vyote hatuna haja ya kuhofu kwa sababu tuko wenyewe. Tunachotakiwa kuhofu ni kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza mahusiano yetu mazuri na Mungu. Kwa hiyo leo ni vitu gani ambavyo vitakufanya ufurahie kuwa single? Naelewa, bila hivi vitu kwa kweli hauwezi kutoboa. Stay tuned, chukua pen na karatasi. Cha kwanza ni mweke Mungu mbele. Ili ufurahie single na season yako ni lazima uwe na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, right? Na ndio maana hata watu ambao wanataka ku move on, unakuta mtu amehama mahusiano haya anahamia mahusiano mengine. Unajiuliza, huyu mtu nimekutana naye hapa, sikia alikuwa hapo tu kwenye simu yangu. Kwa hiyo nikaona tulivyoachana, ngoja niende kwa huyu. Kwa hiyo mtu anakuwa hajapona nafsi, anakimbilia kwa mtu ambaye sio sahihi. Lakini sisi sasa ambao tuko single ni kwamba tumehama mahusiano na wanadamu, tumekuja kwenye mahusiano na yule ambaye ametuumba. Kwa hiyo inabidi tumuweke yeye mbele. Na ndio maana anasema ukisoma kwenye Biblia Mithali 23 mstari wa 26 kwamba mwanangu, nikabidhi moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Unaona? Kwa hiyo sisi sasa hivi tunabidi tumweke Mungu mbele ili tufurahie usingo wetu, kwa sababu tayari tunakuwa tuna mahusiano na mtu. Kwa vyovyote vile lazima tuongee naye, lazima tuseme naye, na lazima na yeye aseme na sisi, lazima atupende, lazima tufurahie, lazima tufurahie ule uwepo wetu duniani bila kuwa na msaada wa mwanadamu. Yeye mwenyewe ambaye ametuumba ndio tunakuwa naye kwenye mahusiano. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya inasema Bwana Mungu ndiye mume wako. Unaona? Kwa hiyo sisi kwa muda huu ambao tuko single, ili kusudi tufurahie usingo wetu ni kwamba tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Yeah, ukitaka kufurahia usingo wako, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Alafu utaona kwamba kumbe hivi ndivyo inavyokuwa. Kumbe kuwa single jamani sio tabu. Kumbe kuwa single ni raha. Kwa hiyo ni hivyo. Na pointi yetu ya pili, ili ufurahie kuwa single ni kwamba kubali uko single. Naelewa. Kuna watu ambao unakuta mtu yuko single hawezi kukubali kwamba yuko single. Unaona? Anaona kama nahitaji niwe kwenye mahusiano, nahitaji niwe kwenye mahusiano. Nataka tu nikwambie kwamba unabidi ukubali kwamba uko single kwa sababu aliyekutoa kule ndio amekuleta wewe huku. Kwa hiyo amekutoa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa si mazuri, amekuleta huku. Na ndio maana Biblia inasema kabla hujazaliwa nalikujua. Ukisoma kwenye Yeremia sura ya 1 mstari wa 5. Kabla hujazaliwa naifanya nini? Nalikujua. Mungu alikuwa anamwambia Yeremia. Kwa hiyo na wewe kabla hujazaliwa Mungu alikujua. Na ndio maana amekuweka sasa hivi kwamba uwe single kwa sababu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Unaona? Kwa sababu kwenye Biblia inasema maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi si mabaya, ni mawazo ya amani, ya kuleta tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Kwa hiyo kubali uko single, kwamba Mungu ameamua uwe single kwa sababu ana sababu muhimu za kufanya kuwa single. Na unajua kitu ukishakikubali, Mfano tuseme labda una makengeza, ukakubali kwamba mimi nina makengeza, utayapenda makengeza yako no matter what. Na ndivyo ambavyo inavyotakiwa kwenye usingo, kwamba haijalishi nini, you have to accept the reality kwamba you are single. Unaona, hiyo itakusaidia wewe kuto kupepesa pepesa macho kwamba oh, labda ni huyu, oh, labda ni yule, oh, labda ni huyu kaka. Hapana, utatulia magotini pa Yesu kama Martha na Mariam walivyofanya. Unaona, kwa hiyo ni hivyo. Lakini kitu kingine cha tatu cha kufurahia kuwa single ni kutumia muda peke yako.
Unaelewa? Tumia muda peke yako kusoma neno, tumia muda peke yako kumwomba Mungu. Tunamwona hata Yesu kusoma kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 35 kwamba alienda mlimani kuomba. Alikuwa anaenda muda mwingi mlimani kuomba. Hata kusoma kwenye Mathayo 14 mstari wa 24 inasema Yesu alikuwa anajitenga anaenda mlimani kuomba. Kwa nini nasema kwamba alikuwa anaenda kuomba? Kwa sababu ukienda kuomba, ukiwa unasoma neno, unapata nguvu, unajua, unapata hamasa, unapata yani ile amsha tunaweza kusema ya kuendelea mbele na kile ambacho Mungu amekiruhusu kwa muda huu. Kwa hiyo tumia muda mwingi sana peke yako, utajua udhaifu wako, utajua mambo gani ni mabaya, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa ni msaidizi wako. Roho Mtakatifu anakuwa ndio mpenzi wako. Roho Mtakatifu anakuwa ndio kila kitu kwako. Kwa hiyo ili kufurahia kuwa single binti Mkristo, tumia muda peke yako na Mungu sana. Pia nenda kanisani, lakini tumia muda mwingi sana na Mungu kuliko kutumia muda na vitu vingine ambavyo ni unnecessary. Sijui kama naongea haraka sana, mtaniambia hapo chini. Pointi yetu ya nne, ili kufurahia kuwa single, fanya yale ambayo Bwana amekwambia. Biblia inasema hivyo kusoma kwenye Yeremia 47 mstari wa 7. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Unaona? Kwa hiyo kama Mungu ukiwa uko single, ina maana kwamba unataka kufanya yale ambayo yanampendeza yeye. Sasa unawezaje kutulia wakati Mungu amekupa agizo? Amekupa agizo kwamba unabidi ufunge, amekupa agizo unabidi uombe, uombe familia yako hata kabla haijafika. Ufanye kazi kwa bidii, uwe na kitu cha kufanya. Biblia inasema kila mtu awe na kitu cha kufanya kusudi awe nacho cha kuwapa nini? Masikini. Kusoma kwenye Efeso sura ya 4 mstari wa 28. Kinaweza kisiwe kinakuingizia kifedha, lakini kiroho kinawajenga watu wengine. Kwa hiyo fanya yale ambayo Mungu amekupa. Amekupa agizo, yafanye yale, utafurahia usingo wako. Kwa sababu usipoyafanya yale, ukiwa unakaa tu idle idle bila kuwa na kitu cha kufanya, utakuwa bored. Hata kama ukimwona kijana yoyote amekuja tu, mambo poa, unaendeleaje? Oh, Mungu unaendelea vizuri jamani. Oh, unaendeleaje? Unaanza kumtext text, unaanza kumnini, kwa sababu haujui assignment yako kwenye dunia hii. Lakini kama unajua assignment yako kwenye dunia hii, haitokusumbua hata kidogo. Unaona? Haiwezi. Lakini pointi yetu ya tano ni jitathmini na ujipende. Biblia inasema kwamba kutoka kwenye Mithali 11 mstari wa 16 kwamba mwanamke wa adabu huheshimiwa. Jitathmini kwamba wewe ni nani, unafanya nini na unataka nini. Kama kweli unataka uwapate hao wakali wanaoshika mali. Biblia inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa na wakali hushika mali. Wakali ni wakina nani? Wanaume ambao watakuja kuoa na huyo binti. Kwa sababu huyu ana adabu, mwanaume huyu lazima atakuja kufanikiwa. Kwa hiyo wewe unabidi jitathmini kabla hujaolewa. Jitathmini, jipende, jiulize wewe ni nani na unataka kuwa nani, unataka kufanya nini. Unaona? Kwa sababu sio kila mtu ana nafasi ya kutathmini. Kuna watu sasa hivi wanasumbuliwa na watoto, hata muda wa kusoma Biblia hawana. But look at you. Una muda mwingi, unaweza kufunga hata 3 kavu, 4 kavu, vyovyote unavyotaka, lakini Mungu anafanya. Kwa hiyo jitathmini na ujipende na ujue wewe ni nani. Unaona? Jipende vile Mungu ambavyo amekuweka. Kwa sababu Biblia inasema Mungu aliwafanya wengine wawe matoashi. Kwa hiyo jipende tu hivyo hivyo, kama ni toashi jipende hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu Mungu ana sababu ya kukuweka wewe uwe hivyo na umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo usijikasirike kwamba oh, labda marafiki zangu jamani wote wana date, I wish na mimi nimpate mtu ambaye ana date naye. Utampata, lakini you don't have to rush. Tulia, fanya yale ambayo Mungu amekuitia, utafurahia usingo wako. Nakwambia hizi point kwa sababu hivi ndivyo vitu ambavyo vinanisaidia mimi kuendelea mbele. Watu wananiuliza like, how come hauna boyfriend na sijai kusikia like una boyfriend na unaweza kusurvive vipi? Na survive, sina boyfriend and I'm very much happy kwa sababu najua hii ni season ya kutokuwa na huyo mtu and nitafanya kile ambacho Mungu amekiweka, kwa sababu nikisema sasa hivi niwe na mtu kama Mungu hajaruhusu, pengine hata kile Mungu alichoniitia siwezi kukitimiza. Oh my God, I love this. Na pointi yetu leo ya mwisho ni kwamba mshukuru Mungu. Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Hayo ni mapenzi ya Yesu Kristo kwenu. Hayo ni mapenzi ya Mungu katika Yesu Kristo kwenu nyinyi. Unaona? Mshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru niko single. Nataka kuambia mshukuru Mungu. Kuna watu ambao wapo kwenye ndoa, nimeshuhudia, wapo kwenye mahusiano ambayo wanatamani watoke ila wanashindwa. Sijui kama kuna mtu amegundua hili ladies, ni kwamba Kuna muda unakuwa addicted na mtu kuliko hata watu ambao wako addicted na pombe. Yaani yule mwenye addicted na ambaye yuko addicted na pombe, ambaye yani amekuwa mraibu wa pombe, anaweza hata kaenda kazini. Lakini wewe ambaye uko addicted na mtu hauwezi yani yule mtu hata dakika moja hauwezi kumwacha. Kwa hiyo kuna watu ambao wako hivyo hawajaweza kuacha watu. Lakini wewe mshukuru Mungu, Mungu amekupa uhuru tena. It means kwamba una chance ya kuchagua mtu ambaye unamtaka, mtu ambaye unaweza kumfurahia. Kwa hiyo fanya hivyo vitu vitakusaidia kufurahia kwa single. Mshukuru Mungu, sema Mungu nakushukuru kwa sababu sio kila mtu amepata zawadi kama hii. Kuna watu ambao walitamani waolewe wakiwa wanamjua Mungu, lakini waliolewa wakiwa hawamjui Mungu. Kwa hiyo matatizo yao yote waganga ni sehemu ya maisha yao. Kuna watu ambao walitamani waolewe wakiwa wana biashara, lakini they never did that. Na kuna watu ambao walitamani waolewe wakiwa na hekima, but hakuna chochote. Lakini wewe Mungu amekupa muda kama huo wa kutafakari vitu kama hivyo. Kwa hiyo mshukuru Mungu, endelea kumtumikia Mungu, mpende Mungu na shukuru kwa season uliopo. Biblia inasema kila jambo na wakati wake, wa kusoma kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo huu ni wakati wako wewe kuwa single, enjoy the moment. Jina langu ni Tabitha. See you next time. Bye. Nawapenda sana. Mungu awabariki na kuwalinda. Amina.